Yaani ukiwa binadamu lazima upewe mitihani. Kwa na mimi Mwenyezi Mungu pia akanishushia mtihani.
Ndio. Mm.
Mtihani ambao haikuwa rahisi kupatia ufumbuzi, kwa sababu binadamu yoyote unavyopata maradhi, unavyoanza kuumwa, unaumwa taratibu.
Mm. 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 Mm.
Yaani haiwi tu ghafla kwamba eti leo umeamka una hali mbaya, umeshaisha kila kitu yani ushafikia hatua mbaya.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilianza kuumwa tarehe 1 2023 saa 6 usiku mwezi wa kwanza, yani ile siku ya mwaka mpya.
Mm. Mwezi wa ngapi? Mhm.
Nilikuwa niko mkoani kwetu Mbeya.
Mm.
Sasa nimepigana simu na kaka yangu anaitwa Lucas kwenye jua kali
Isa.
Mm.
Isarito. Tunatakiana mwaka mpya mwema na nini, yes.
Mwaka mpya.
Katikati ya simu katika maongezi, ghafla mimi nikajihisi utofauti.
Mhm.
Pale pale.
Mm.
Kujihisi utofauti nikajua, si unajua binadamu mwili muda mwingine unaweza tu ukawa unaumwa au yani unaweza ukajisikia tu,
Mm.
Ni kweli.
nilihisi kama tumbo linaniuma, lakini nikapata kama mshtuko fulani hivi ambao haukuwa wa kawaida.
Mm. Mm.
Nikamwambia, nahisi tumbo linaniuma, hebu ngoja kwanza, kata simu. Akata simu, nikaanza kujishughulikia kujitibu nini?
Tumbo.
Tumbo. Kwa nikajishughulikia pale, haikukaa sawa. Kukaa sawa, kesho yake asubuhi nikaenda hospitali.
Mm. Mm.
Kufika hospitali wakanipima.
Mm.
Kunipima wakaniambia hauna tatizo lolote, labda itakuwa tu ujipe muda wa kupumzika, pia kunywa maji mengi hivyo.
Lolote. Mm.
Wala sikuandikiwa, sikuambiwa nichukue dawa yoyote.
Mm. Yoyote.
Basi usiku wa tarehe 1 ule sasa, ambao tunaamkia tarehe 2, nikawa nimelala.
Mm.
Unajua Mbeya kuna baridi sana, kwa hiyo tunatumia mablanketi tofauti na huku tunatumia mashuka.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikiwa ndani ya blanketi nikakuta lile blanketi limeloa maji na mimi mwenyewe nimeloa maji, yani kama vile mtu amechukua ndoo kaja kunimwagia.
Mhm. Kakumwagia.
Yes. Sasa nikashangaa hichi kitu hakijai nitokea, yani hata Dar es Salaam pia joto, lakini haijai kuwa vile.
Haijai kutokea. Mm.
Sasa kule kuna baridi afu hali imekuwa vile.
Mm.
Usiku ule ule nikawaamsha wadogo zangu pale, niko na wadogo zangu tu pale nyumbani kwetu.
Mm.
Kuwaamsha wakaja na wenyewe wanashangaa yale maji na nini, wakaniambia kaka, wewe unaumwa, kwa hiyo itabidi urudi tena kesho wapi?
Hospitali
Hospitali.
Hospitali.
Badilisha hospitali, nenda hospitali nyingine.
nyingine.
Kwa hiyo kuweka story iwe fupi, siwe ndefu kwa sababu ni mambo ya mwaka mzima.
Mm.
Nikaanza kuhangaika wapi? Hospitali.
Mahospitalini.
Nikahangaika hospitali za Mbeya, nikarudi wapi?
Da.
Dar. Kufika huku nikaendelea pia kufanyaje? Kuhangaika hospitali zote kubwa.
Kuhangaika. Bado hiyo hali ilikuwepo.
Hali ilikuwepo ya maji kutoka sana, pia nikawa siku zinavyozidi kwenda mbele nazidi bei yanatoka mwilini mengi sana.
Maji yanatoka mwilini. Mm. Mm.
Siku zinazozidi kwenda mbele nazidi kupungua mwili, pia nakuwa sina amani ile.
Kilo. Mm.
Unajua binadamu lazima uwe na ile
Sishe alisema ukiwa una amani kuna kitu kimetendeka.
ehe. Kwa nikawa sina amani, nahisi kama
Unakuwa na hali ya wasiwasi.
Mm.
kuna kitu kimemiss, lakini sijui ni kitu gani.
Ni nini? Mm.
Kwa katika kuhangaika hospitali sana, marafiki zangu na watu wa karibu wakawa wameshajua kama mimi naumwa, kwa sababu nikawa nimeshabadilika, sipo vile kama nilivyokuwa, nimekuwa Idrisa mwingine.
Mhm.
Kwa watu walivyokuwa wanakuja kuniona, kila mtu ananiambia Idrisa unaumwa nini? Nikimwambia bwana mimi naenda hospitali naambiwa sina tatizo lolote, nimefanya kila kitu.
Mm.
Kila mtu ananiambia si uangalie upande wa pili.
Pande mwingine.
Ehe, mimi babangu alikuwa ustadhi na kitu alichokuwa ananisisitiza sana shirki, anasema ni mbaya, Mwenyezi Mungu hapendi.
Mm. Mm. Akusamehe ndio.
Kwa hiyo mtu alivyokuwa akiniambia vile, afu babangu ametangulia mbele za haki, nikawa naogopa kufanya kwa sababu nishaeleweshwa, nishajua na mimi dini kidogo naijua kidogo, sio sana, lakini najua kwamba hichi sio kitu kizuri.
Mm. Unaijua. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sio mwepesi kupokea kufanya hicho kitendo.
Mm. Ndio.
Baadaye ikaenda mama yake Lucas yule Isarito ni nesi Muhimbili.
Mm. Mm.
Akaniambia umeweka hospitali nyingi, hebu njoo ujaribu hapa.
Muhimbili.
Hapa kuna madaktari wazuri, watakupima vipimo vyote, yani upime kila kitu tujue tatizo ni nini.
Kila kitu. Mm.
Nikaambia sawa. Kwa hiyo nikaenda pale, kufika pale nikapima vipimo vyote, kila kitu tukafanya.
Vyote.
Baadaye majibu yanakuja kutoka, sina tatizo lolote.
Mhm.
Kwa hiyo pale hospitali kote nahangaika, nimehangaika karibu miezi 7.
Mhm.
Nilikuwa sijawahi kujisikia vibaya kama siku ambayo mama yule alinipa moyo kama mzazi kwamba mwanangu ukifika hapo utakuwa sawa.
Mm. Sawa.
Alafu na mimi pia nikaamini mama alivyokuwa ameniaminisha, alafu nakuja kuambiwa tena sina tatizo lolote.
Mm. Lolote.
Nikaanza kupiga hesabu, vitu vyangu vimesimama, siwezi kufanya shooting, siwezi kufanya hizo challenge za huko TikTok, siwezi kufanya kazi zozote zile, siwezi kufanya hata mapenzi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kimefanyaje?
Kimekufa.
Kimesimama, yani huwezi kufanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Pia nilikuwa nina bajeti yangu ambayo mimi nipo nayo kwenye benki yangu, ikawa imefanyaje? Imeisha. Marafiki zangu wamenisaidia sana, yani nafikia mpaka hatua mtu kiumwa kwa muda mrefu, sio mrefu sana lakini miezi 7 mtu atakuja atakuona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 4, baadaye anaanza kukuulizia tu kwenye nini?
Atachoka kwenye simu.
Kwenye simu, unaendeleaje hivyo. Kwa upande ndo nikachukua maamuzi kwamba hapa sasa hivi mtu akinishauri kwenda upande wa pili nitafanyaje?
Naweza nikaenda, maana kwa sababu umehangaika mahospitali mengi.
Nitaenda. Yes. Ehe, yes.
Mhm.
Kweli kuna mtu anaitwa Mulky, anaigiza kwenye Jua Kali kama Femi.
Mm.
Pia alikuwa ananiuguza, ananipikia kwa sababu mimi huku sina jamaa, sina ndugu yani wale wa damu kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naishi tu na marafiki na watu ambao tumetoka nao sehemu moja.
Mm.
Kwa alivyokuja nyumbani akaniambia, Idrisa, kama na huku imeshindikana, mimi kuna sehemu nataka nifanyaje? Nikupeleke.
Mm.
Yaani hiyo sehemu ukienda lazima tutajua shida ni
Nini
Ni nini?
nini. Yaani ataangalia, mimi nahisi kabisa kuna mchezo mchafu umefanyaje? Umefanyiwa, kwa sababu haiwezekani unaumwa, umekuwa katika hali hiyo, au yani hujiwezi kabisa, alafu pia unaambiwa hauna shida yoyote.
umefanyika? Hauna kitu. Mm.
Wapi? Bagamoyo.
Mm.
Nikamwambia sawa. Lini? Akasema twende kesho.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Kweli kesho tukafunga safari kuelekea Bagamoyo.
Bagamoyo.
Kufika Bagamoyo so mjini, ni ndani ndani, ni ndani.
Mm. Mm.
Kwa wataalamu huko.
Ehe. Hasa kwa ule mtaalam ni mwanamama.
Mm.
Umeona? Pale nyumbani kwake kuna kisima. Alafu mbele ya kile kisima ndo kuna nyumba. Nyumba tu kama ya vyumba vitatu nadhani.
Mm.
Katikati ukumbi, kushoto kuna chumba na kulia kuna chumba.
Kuna chumba.
Kwa hiyo pale nje kulikopo hakuna mtu. Ila yule mwanamama anakuwa alikuwa yuko ndani.
Mm. Yuko mm.
Kwa hiyo ndo tunakuja lile eneo Femi anapajua pale, kwa ndo amenipeleka.
Mm.
Tunavyokaribia yule mama akatoka ndani spidi.
Mhm.
Msivuke kisima. Tukawa tumeganda kwanza. Akaingia ndani akatoka. Akanambia, mimi tangu unakuja nilikuwa nishaonyeshwa kwamba utafanyaje?
Utakuja.
Utakuja. Tangu mlivyokuwa mpo njiani.
Mhm.
Wewe umechezewa na mtu wako wa karibu sana na ambaye ulikuwa unampenda sana. Na huyo mtu amekuchezea, yani amekushusha nyota yako chini afu kaipandisha ya kwake juu, kwa sababu inasemekana
Mhm. Juu. Jamani, binadamu.
Kapindua ni hapo.
Kapindua meza.
kwamba mtu hawezi kukufanyia ubaya endapo kama nyota yako ipo juu.
Juu.
Kwa ameshusha kwanza nyota yako ndo amekufanyia ubaya.
Inabidi akushushe kwanza.
Mm.
Pili, sehemu aliyokuwa ameenda sio hapa Tanzania, ameenda Msumbiji, na sehemu alioenda huyo mtu aloenda kumsaidia kukutengeneza wewe ni fundi kweli kweli. Na wamekutengenezea kwamba usipate ufumbuzi wa tatizo lako, kwamba ukianza tu kuhangaika unakaribia kupata ufumbuzi, wao kule wanafanyaje?
Mm. Mm.
Wanajua.
Wanajua.
Kwa hiyo mimi hichi kisima kuja huku kwenye nyumba yangu, mtu akishafika hapa, kwa hiyo mtu anajua kama yuko kwangu mimi, ila ukiwa hujavuka hicho kisima mtu hawezi kujua.
Kujua.
Kwa hiyo mimi nataka nikutibie kwanza kabla hujavuka kisima, ndio uvuke uje tufanye tiba.
Hmm.
Basi nikashangaa sana, yani nikawa yani sielewi pale, na mwenyewe tunashangaa na yule ndugu yangu ambaye amenipeleka Femi.
Nakupeleka Isa.
Ah, Femi.
Femi, okay.
Tukawa tunashangaa pale hivi imekuwaje? Basi akaja akanichanja chale, sema nimevaa kanzu hapa. Akanichanja chale begani, begani, kifuani, miguuni na mikononi.
Begani.
Akanipaka dawa, kunipaka dawa. Akaninywesha, kuninywesha ndo akaniambia twendeni.
Mhm.
Tukafika kwenye kile kisima.
Unaweza kuvuka sasa kwenye kile kisima. Mm.
Tukavuka, tukafika ndani. Kufika ndani tukamkuta kuna mama ni mjamzito.
Mwingine tena.
Yeye alikuwa anashughulikiwa mambo yake. Akamwambia, samahani, naomba nimtibie kwanza huyu kijana. Kwa sababu huyu kijana uko sehemu ambayo wamemtengeneza washamzika.
Mm.
Yaani amesha
Kwa mtu unaweza kuwa unatembea kumbe ushazikwa.
Ushazikwa siku nyingi.
Kwa hiyo unatembea maiti.
Astaghfirullah jamani, wanadamu.
Kivuli kishazikwa, kishafukiwa.
Ndio anasemaga wamechukua kivuli.
Mm, ehe.
huko washamzika. Kwa hiyo wanachosubiri, kwa sababu hii ni Ni chuki ya kimapenzi. Kwa hiyo huyo msichana wake anasubiri endapo huyu hatomrudia huyu jamaa ammalize kabisa. Kwa hiyo ngoja mimi nifanyaje?
Oh.
Nimsaidie. Sasa anavyosema vile anamwambia yule mwanamama tuambie sisi tunaangaliana sasa. Chuki ya kimapenzi inatoka wapi? Kwa sababu si vijana tunakuwa tuna mambo yani sio mengi kwamba ndo muuni, unakuta una wapenzi labda na maex.
Mengi. Kwani wewe ulikuwa hujui, yani hapo ulivyoambiwa kwenye chuki ya mapenzi ukukumbuka goma lako lipi?
Wewe uko hujui.
Kwa sababu tunajua na maex hata 4, 5, kwa hujui.
Ndio hapo sasa mkomeke watoto, mkomeke.
Roja anakuta kinachokufundisha nini wewe?
Ndio msikieni kijana mwenzenu ajui hapo ex
Kwa maana yake hujui goma gani
Nani kamtengeneza?
goma gani ambalo limemtengeneza au ulikuja kujua baadaye? Ehe, haya.
Nilijua pale anapokuwa anazungumza tunakuwa tunaangaliana mimi na ndugu yangu. Nani sasa kafanya hivi, imekuwaje?
Yupi?
Je, ni Mwajuma?
Ehe, majina mbalimbali. Sasa baadaye akanambia mimi nitakuonyesha wewe mwenyewe uone.
Huyo mtu.
Mimi sifichi kwamba kuna mwanamke wako sijui ndo anakuchezea au kuna ndugu yako sijui nini.
Kumwambia kwa mafumbo.
Akasema mimi hizo mimi sifanyaje? Sizifanyi. Mimi nataka wewe mwenyewe ufanyeje? Uone. Upo tayari? Una moyo wa kutazama?
Lazima moyo uwepo.
Nikamwambia baba, mimi ni mama,
Mama.
Ni mama.
mimi nimeumwa kwa muda mrefu sana. Alafu babangu alikuwa ananikataza kuja kwenye mambo haya, lakini mpaka nimefika hapa mama, mimi nipo tayari kufanyaje?
Kwenye shiriki. Chochote.
Kuona. Akaniambia mimi nimekuona wewe kwenu mnakotokea mna mambo ya dini ya vitabu. Sisi uko wetu kuanzia babu yangu mpaka babangu wamesoma sana Qur'an. Akasema kwa ulivyokuwa njiani mimi nishakuona, nishaona. Akaanza kuongea vitu vingine vya familia yangu sasa. Alipoanza kuviongea vile vitu vya familia yangu, basi mimi nikampa imani. Unajua? Na pale mwenyewe mwanzoni yule mama mwanamama aliniambia ili upone lazima uwe mwenyewe na nini? Na
Na imani.
Imani yasha.
imani. Kwa alipoanza kuniambia vitu vya nyumbani kwetu ambavyo ni vya ndani kabisa na ni kweli vipo, nikaanza kufanyaje?
Kumwamini.
Kumwamini. Akaniambia kwa uko tayari nikuonyeshe? Nikamwambia mimi nipo tayari. Akaniambia unaruhusu na huyu
Aone.
Aone.
aone? Nikamwambia ndio, na yeye afanyaje?
Aone.
Aone. Basi kuna chungu ila kimechimbiwa chini, sio kidogo.
Ehe.
Basi kuna chungu kimechimbiwa chini, umeona? Kile chungu kina kama maji lakini sio meupe, sio maji meupe. Akanambia na pakeni dawa afu muangalie hapo kwa muda mrefu bila kufanyaje?
Bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho. Kwa hiyo gandeni tu hapa, angalieni kwa muda mrefu bila kupepesa macho. Utaona yule mtu alofanyaje? Alokufanyia na jinsi alivyokufanyia ubaya. Basi tukaanza kutazama pale kwenye chungu, tukaangalia kama dakika 10, dakika 10 na kidogo. Namuona mtu ninayemjua.
Unayemjua ex wako
Yes. Namuona
wa hivi karibuni au ndo wale XYZ walopitaga?
ndo mtu wa mwisho.
Wa mwisho
Ndo mtu wa mwisho
Ndo mtu wa mwisho. Baada ya yeye ndo nimeanza
kachomwa betri.
kuwa na mambo mengine.
na kupata maradhi. Namuona, kumuona nikashtuka kwa sababu siku tegemea wala nilikuwa siku nikaona kama yani nilikuwa kila kinachotokea mbele yangu nahisi kama maigizo au nahisi kama yani hakiwezi kutokea.
Tegemea.
Kwa kilivyotokea nikashtuka, na yule mwenzangu naye akafanyaje?
Akashtuka.
Akashtuka anamjua.
Akashtuka. Anamjua, na kibaya zaidi ni mtu ambaye ni maarufu sana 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 sana
No.
Ni maarufu.
sana, ni maarufu kuliko hata mimi wala kuliko hata yule mwenzangu ambaye.
Awe
Wewe.
sisi humu ndani waga tunazima maiki
Wewe. Waga tunasema maiki ili
Lazima kila kitu.
tumjue kwanza ili tuende naye sambamba.
ututajie kimya kimya pale.
Ili tuelewe story.
Ili tuelewe sasa hapo.
Ili tuelewe story. Ngoja kidogo.
Umepigaje hapo?
Basi waungwana.
Wewe sasa.
Wewe umemjua.
Ehe.
Basi sasa unajua Mimi ni kijana mdogo sana.
Yametushuka nini?
Moja mpaka kasimama, eh? Endelea.
Mimi ni kijana mdogo sana. Alafu nina ndoto kubwa sana. Nishaanza kuziota tangu nikiwa mdogo zaidi ya hapa na nikiwa katika mji mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyomwona yule msichana kanizidi kila kitu, kanizidi umaarufu, kanizidi kipato, kanizidi maisha, kanizidi vitu vingi sana.
Pesa, maisha.
Labda alikuwa anakupenda.
Alikuwa anakupenda bado huyo.
Alikuwa anakupenda kwamba sijui mmeachana achana ni
Labda
Kuna wengine
vipi.
wewe ulimpiga
wang'ang'anizi.
Sasa no.
tukio labda.
Unajua sasa hapa sijui nirudi kwenye story yetu ya mahusiano.
Achana na hiyo kitu.
Achana na hiyo kitu
Tuendelee huko kwa sababu ni muda wetu, tuna dakika 27 hivi.
Tuendelee pale baada ya kumuona sasa. Baada ya kumuona
Baada ya kumuona akaniambia mmemuona? Nikamwambia ndio nimemuona. Huyo ndio mwanamke wako wa mara ya mwisho? Ndio. Huyo ndo amekufanyia wewe nini?
Hivyo.
Ubaya, ameenda kutengeneza sehemu. Mimi nitakusaidia upone, lakini masharti yake sio rahisi, ni magumu. Na masharti ninayokupa ni masharti 10 ili wewe uweze kufanyaje?
Kupona.
Kupona. Nikamwambia mimi mama nitafanya.
Twende haraka haraka kidogo eh?
Nikamwambia mama mimi nitafanya. Basi akaniambia sharti la kwanza, leo inabidi ukitoka hapo unavyorudi umfuate nyumbani kwake.
Nyumbani. Ukaonane naye
Yaani umfuate, yani leo ukishafika saa 11 asubuhi umfuate nyumbani kwake 11, hakikisha hajaongea na mtu yoyote.
11 asubuhi. Yoyo.
Yoyote ni wewe.
Mtu wa kwanza kuongea naye wewe ni wewe. Na ukifika umwambie kwamba najua kwamba wewe umeniroga, umeshusha nyota yangu, umetumia picha ya mama yangu, picha ya marehemu babangu na boksa yangu kunitengeneza mpaka mimi
Do.
Ah, kiboko.
nahangaika, napata nateseka.
Kiboko kabisa huyo.
Umeona? Afu kishamwambia usigombane naye wala usiendelee kubishana naye, wewe fanyaje?
Unaondoka zako.
Ondoka. Ukishaondoka rudi huku. Tuendelee na tiba nyingine. Basi sasa ikawa ugumu kwa sababu yule mtu sehemu anaoishi na ulinzi, na hauwezi kusema utafanyaje, utaenda tu, huwezi.
Utaenda tu unavyotaka, lazima umpigie simu.
Yani lazima kwanza ile ya kusema kwamba eti ukaona naye moja kwa moja bila yeye kuongea na mtu sio kweli, kwa sababu muda mwingi anakuwa amelala,
Sio kweli. Ni kweli.
lazima mtu akamuite, unaelewa? Kwa hiyo nikaona mbona mambo yanazidi kuwa magumu.
Magumu.
Nikajaribu kumuelezea mama, akaniambia mimi nawakilisha, ila wapo watu ambao wanafanyaje, wanatibu. Kwa hiyo hayo ndio masharti ambayo mfanyaje wewe umepewa. Kwa hiyo jitahidi unavyoweza ufanye hivyo. Nikafanya juhudi za kumfikia ili niweze kufikisha ujumbe, lakini ikashindikana. Kwa sababu tayari tulikuwa tumefanyaje?
Mmeachana.
Tumegombana, tumeachana, wala hatuzungumzi, hatuwasiliani kabisa. Basi ikabidi turudi sasa kwa mama. Mama imeshindikana kwa sababu huyu mtu ni mtu mkubwa, ni maarufu, kwa hiyo sio rahisi mimi kwenda kuonana naye kabla hajaongea na mtu yoyote.
Yoyote.
Nikamwelezea mazingira, akanambia basi ngoja niongee na wanaotibu ili nijue namna ya kufanyaje ya kukusaidia. Basi nikabadilishwa masharti, nikapewa masharti mengine ya kuanza tiba. Nikaanza tiba.
Hizo tiba.
Nimeanza tiba, nimefanya tiba, nimefanya tiba, nimefanya tiba, hali ikaanza kuendelea, naanza kuendelea vizuri.
Mm.
Mwishoni hapo mwili ushaanza kurudi, nilikuwa siwezi kula, nimeshaanza kula vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Mwishoni akanambia, mwanangu, inabidi tusafiri.
Mhm.
Inabidi tusafiri kwa sababu kule wameshajua kwamba wewe unafanyaje?
unafanya kitu.
Mm.
Unafanya kitu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Umeanza tayari kuendelea vizuri. Kwa hiyo inabidi tusafiri ili tukaweke vitu sawa.
Mhm.
Nikasema sawa, hamna shida. Akaniambia lakini tunavyosafiri huko tunakoenda inabidi wewe uwe na 7500. Unaenda kununua uchawi wa 7500.
Eh?
500.
500.
Ule uchawi ndio utakukinga wewe, mtu yoyote, sio huyo tu, mtu yoyote asifanyaje?
Wewe asiku
Asikudhuru.
Asikudhuru.
7500 ya kununua uchawi.
Uchawi.
Ndio umeona balaa hiyo?
Sasa yule mtu ambaye amenisindikiza, amenipeleka, ndo tulikuwa tunashare kila kitu, lazima nimwambie, anajua nini kinaendelea, nini hakiendelei.
mm.
Akaniambia hilo hatuwezi kufanya.
Hilo usifanye.
Mimi mwenyewe sikushauri ufanyeje?
Mm.
Ufanye.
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 Makununua uchawi tena?
Ehe.
Nikamwambia sasa hapa tulipofikia ndugu yangu tunafanyaje? Hali mambo yashakuwa makubwa na mambo yashakuwa tushafanya fanya vitu vingi hapo katikati.
Mm.
Ili la mwisho ni baya zaidi, yani ni baya, ni baya na halifai.
Mm.
Umeona? Nikaanza kumlaumu sasa yeye.
Aliyekupeleka
Ehe. Umeona nilikuwa sitaki, ndio maana nilikuwa sitaki kufanya hivi vitu, hivi vitu ni vibaya, tunakwenda tunakofikia, sisi tunafanyaje?
Mm.
Akaniambia Idrisa, tunaweza tukarudi na tukamwambia kwamba hilo sisi haifanyeje?
Hatuliwezi
Haliwezekani. Umeona? Wewe ndio inabidi uongee kwa sababu mimi yeye hawezi kuongea. Mimi ndio mwisho wa siku nasikilizwa mimi, kwa sababu hata hiyo safari ibidi nisafiri mimi na yule mama, yule hawezi kwenda.
mama kusafiri.
Ehe. Kwa mimi nikarudi nikamwambia mama, mimi siwezi.
Mm.
Akaniambia sawa, ila mimi nimekusaidia mpaka umefikia hapo. Kwa kama hautoweza utaenda kujiangalizia sehemu nyingine ili ukamilishe, upone, uwe sawa vizuri zaidi. Sawa, lakini mimi nimekusaidia mwisho hapo. Ila mimi nilikuwa nataka tufunge kila kitu.
Kila kitu
Lakini kwa kuwa huwezi, basi kuna vitu akanitajia ambavyo inabidi tu kama vya kununua, vya kufunga sasa, kumalizana naye, kumlipa na kila kitu.
ununue.
Tukavinunua vile vitu, tukampatia, kumpatia. Nikatafuta ustazi mwingine.
Mm.
Ustazi hata yuko mbali, yuko Mikocheni.
kwa ajili ya dua tu.
Mm.
Ehe, yuko Mikocheni. Kufika kwa yule ustazi nikamuelezea kila kitu.
Situation nzima ilivyokuwepo. Mm.
Ehe. Ustazi akaniambia umekosea sana kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Umeona? Alafu pia wewe kwenu mna nini? Mnasoma sana. Alafu wewe pia huswali wala pia hujasoma kitabu. Kwa hiyo umewakosea mpaka mizimu ya wapi?
Mm.
Ya
Ya kwenu.
Nyumbani kwenu.
nyumbani kwenu, wazee wako, yani nasaba yangu mimi.
Mm.
Umeona? Kwa hapo lazima sijui naye ustazi akaniambia vitu vyake vya kufanya, tufanye, afu tufunge, tufanye dua, tuwarehemu marehemu, kuweka sawa kila kitu hivyo.
Mm. Wazee. Mm. Mm.
Akaniambia pia nianze kuswali ili kuweka vitu sawa.
Sawa.
Tukaanza kuswali, nikaanza pale kuweka vitu sawa sawa. Mwisho wa siku akaniambia sasa hivi nenda hospitali ukapime.
Ukampime
Ehe. Kafanya vipimo vyote afu tuone kama hautaona tena nini tatizo.
tatizo.
Karudi hospitali tukafanya kufanya, nikafanya x-ray, x-ray ikawa haijaonyesha kitu chochote.
Mm.
Wakaniambia nifanye CT scan.
Mm.
Nikamwambia sawa, nikafanya CT scan. Kwa kufanya CT scan nikaonekana kama viungo mwilini havionekani.
Eh?
Umeona? Mapafu hayaonekani mpaka kwenye moyo hauonekani.
Hauonekani. Mwenzetu una hema na nini?
Lemon palangwe.
Sasa pale kwenye yule mtu wa unavyoenda kufanya vile vipimo, kuna mtu ambaye ni wa kwanza yeye kuona kabla majibu ajaenda kwa daktari.
Mm, mm.
Akaniambia, "Yaani wewe ndio mwenye nanilia, mwenye huu mwili, mbona unapumua vizuri? Unaongea vizuri?" Na kweli nilikuwa napumua vizuri, naongea vizuri. Akaniambia kwa stage hii ya mapafu ambavyo yanaonekana ilibidi wewe usiwe unapumua, ilibidi wewe unapumulia oxygen.
Yaani yalikuwaje mapafu
Hayaonekani.
No. Mm.
Yaani hayaonekani, yeye mwenyewe hawajui, alikuwa hawajui kama ni maji au ni nini. Basi kufika kwa daktari, daktari akaniambia sijui yani maji, sijui ni chembe chembe, chenga chenga za nini, yeye mwenyewe afanyeje? Haelewi.
Najua.
Akaniambia, akanielekeza, akaniambia mimi siwezi na kutuma hospitali nyingine. Nikaelekezwa hospitali nyingine, nikafika nikafanya kipimo ya nanilia ya binafsi.
ya serikali ya binafsi?
Yule mtu wa binafsi akaniambia kapime TB.
Mhm.
Unaweza ukawa na nini? Una
TB.
Una TB.
TB. Na TB ni issue ya serikali, mambo ya hospitali za private haifanyaje?
Hawafanyi
Mm.
Hawafanyi.
Mm.
Akaniambia kwa sababu mimi nashindwa kuelewa haya ni maji, ni chembe chembe gani na nini hivyo.
Huyo hospitali nyingine tena.
Hiyo hospitali nyingine. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye hospitali ya serikali wakanipima TB.
Mm.
TB wanapima, wanatumia makohozi na hiyo X-ray.
Mm. Mm.
Wakanikuta sina TB na pia nilikuwa sikohoi.
TB. Mm.
Umeona? Wakaniambia una TB hauna chochote, kwa hiyo hatuwezi kufanyaje kukutibia.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi tena hospitali ya nini? Ya private.
Ya private.
Hospitali private yule daktari akaniambia Idrisa, force hivyo hivyo utumie dawa za nini?
za TB.
Za TB. Inaweza kawa haifanyeje?
Haionekani.
Haionekani. Kwa hiyo force utumie dawa za TB.
Kwa nikatoka pale nikarudi hospitali. Kufika hospitali wananiambia sio hatuwezi kukuanzisha dozi wakati tumekupima wewe
Hauna.
Hauna.
hauna. Alafu hata kama haionekani ulibidi uwe na dalili za nini?
Za TB.
Za TB, wewe hizo dalili huna.
Huna. Huyo kiboko kabisa.
Basi
Dada mtu anakupoteza mpaka mapafu.
mwisho wa siku nikafosi hospitali ya Mnazi Mmoja pale, nikawaelezea situation, nikabidi nianze kudanganya kama na dalili zile za mtu anayeumwa nini?
Mm.
TB.
TB.
Mm.
Nikafosi kufosi kufosi, wakanianzishia dozi.
Sasa kwa nini umeforce kunywa kitu ambacho
Ya TB.
Nimefosi kwa sababu daktari ananiambia tunabidi tukufanyie operation ili tukutoe hayo nini?
Inabidi uforce. Maji.
maji?
Maji tuyavute. I mean, sio operation kabisa, sasa kuna kitu tu watu wanachomeka wanakutoa yale nini?
Maji.
Maji. Akasema tunaweza tukakutoa yale maji, lakini kama una TB maji yatafanyaje? Yatarudi. Kwa hiyo bora ukatibiwe kwamba nini?
TB.
TB nyingine muda mwingine inakuwa ifeje? Haionekani. Umeona? Kwa hiyo ukitumia zile dawa ndani ya wiki 3 tutakuja tutafanya tuone maendeleo yapoje, kama maji yanapotea au vipi.
Yanakuwa
Umeona? Kwa hiyo kweli nikafika pale nikaanzishiwa dozi miezi 6.
miezi 6.
Mm.
Kweli nilivyoanza kutumia zile dawa zikaanza kunibadilisha sasa. Nikaanza kuniweka na najisikia niko vizuri.
Vizuri.
Uko vizuri.
Ehe.
Zilikusaidia.
Zikaanza kunisaidia, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kutembea, japokuwa nikawa na mabadiliko tu yale ya dawa. Dawa ni kali sana, unakuwa mweusi sana, unanenepa kupitiliza kwa sababu unakuwa unakula
Mm. Mm. Mm.
Unakula.
kuliko ulivyokuwa unakula zamani.
Zamani
Kweli kupima tukakuta maji yanafanyaje?
inapungua.
Yanapungua. Umeona?
Mm.
Sasa akati niko mwishoni mwa dozi, yule msichana akanipigia mimi simu.
Si.
Umeona? Alivyonipigia simu akaniambia, wewe unawaambia watu mimi nimekuroga.
Nimekuroga.
Mimi hapo kumbuka sijamwambia mtu yoyote zaidi ya yule ambaye nimeenda naye na mtu ambaye alikuwa anajua mwingine ambaye ni
Mtu yoyote zaidi ya yule ndugu yako tu ndo anajua.
Si anajishuku sasa.
Luka tu.
Si unajua wanakufanyia kitu kibaya, lazima ajishuku.
Ehe. Wewe ehe, ananiambia wewe ndio umeanza kutembea kuniroga mimi. Umeona? Nikamwambia mimi sijatembea sehemu yoyote kufanyaje kukuroga, wala mimi sijamwambia mtu yote. Nitajie huyo mtu ambaye amekwambia kwamba mimi nimemwambia. Umewaambia watu wengi kwamba mimi nimefanyaje, nimekuroga. Nikamwambia mimi sijamna nilomwambia, sijaongea na mtu yoyote zaidi ya hawa ndugu zangu wawili ndio wanafanyaje, wanajua. Akaniambia mimi naijua tasnia ya Bongo Movie ilivyo na nafahamiana na maproducer wengi, naijua tasnia yote entertainment jinsi ilivyo, wewe utarudi Mbeya. Hautaendelea na mambo haya nini?
Ya kuigiza.
Yani kwamba atanifanyia fitna yani.
Sasa tukifupisha, huyo mwanamke anakupenda ukweli na ndio maana akaenda kukuroga ili uweze kumrudia, au wewe unahisi kwamba alikuwa anataka nini?
Kunipenda siwezi kusema kwamba alikuwa anipendi, nitakuwa muongo.
Mm.
Alikuwa ananipenda sana kwa sababu ukiwa na mwanamke dadida haumpi hela, unalala kwake.
Mm. Mm. Ulikuwa kifupi ulikuwa Mario.
Sio kila siku. Hapana.
Ila alikuwa anakulazimisha ulale kwake, ule kwake
Na hiyo ndo nilikuwa nimeikataa. Nilikuwa alikuwa anataka nihame napoishi mimi, tuhamie tukaishi wote, lakini mimi hiyo nilifanyaje?
pamoja. Mm.
Nilikataa. Ila nilikuwa naenda kwake nakaa wiki moja, siku tatu, na pia alikuwa hawezi kuja kule nakoishi mimi wala hamwezi kwenda hotelini kwa sababu anaogopa mambo ya mtandao na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa lazima niende wapi?
Mm.
Nyumbani kwake. Mimi baada ya kuingia Jua Kali nikaongeza mashabiki wengi.
Mm. Mm.
Afu alhamdulillah wanawake wengi huwa wananipenda sana. Maarufu, sio kimapenzi, sio kimapenzi, sio
Bwana
Sasa ndio maana
kimapenzi.
Idrisa.
unarogwa. Mm.
Sio kimapenzi, ile tu mtu anataka kusupport.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia Jua Kali mambo yakabadilika.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepiga hatua, nimeongeza watu wengi.
Mm. Wengi.
Kwa alikuwa anapenda mara nyingi kushika simu yangu na mimi nilikuwa simkatazi ashika, kwa sababu nilikuwa sina makando kando, kwamba akishika angalie sawa, hamna kitu kibaya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilivyoingia Jua Kali ndo mastaa wengine wakawa wamefanyaje?
Wanakuja
Wanakufollow.
Wamenifollow, alafu ananitumia nini?
Wanakudm message
Message.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeye akawa akiona zile message anawajibu kwa kuwatukana bila mimi kufanyaje?
Mm. Mm.
kujua
Kujua. Sasa nashangaa mbona huyu alikuwa amenifollow na alikuwa na like na comment, alafu ghafla nakuta mtu kani unfollow au kaniblock kabisa.
Mm.
Kumbe alikuwa akichukua anajibu kama mimi, lakini anajibu vibaya, vibaya kwa yani alikuwa anajibu vibaya bila mimi kufanyaje?
kwa staili yake.
Kujua.
Kujua.
Kwa hiyo siku kuna mtu ni maarufu alikuwa amenitumia message, tukawa tuna chat.
Mm.
Kwa katika kuchati yeye akawa ananipongeza tena, hata alikuwa kitu kibaya, ananipongeza tu, mimi nilikuwa najua wewe ni mlemavu kweli, lakini kumbe muigizaji, umeigiza vizuri hivyo. Sasa wakati nimeweka simu hivi, notification ikaingia, akaona lile jina.
Mm. Jina.
Yule mtu kumbe na yeye wana ugomvi. Umeona?
Ah.
Na ni unajua unapokuwa kudate na mtu ambaye ni maarufu, tayari ashafanya vita na watu, kuna watu waongei nao, anataka na wewe ukishakuwa kwenye mahusiano nao, wale watu wanaokuwa ambao yeye haongei nao, na wewe usifanyeje?
Mm.
Usiongee nao.
Songee naye.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo akaniambia, wewe si nishakwambia mimi huyu alishanifanyia 1 2 3, kwa nini unafanyaje? Una chat naye?
Mm.
Nikamwambia mimi sijamtafuta, yeye ndo amenitafuta na hajaongea kitu kibaya, ameongea kunisifia kuhusu
Kazi.
Kwa hiyo alikuwa anakumiliki kwamba hataki uongee na watu, uchati na watu.
kazi. Sitaki huyu ongee naye. Yes, sitaki huyu ongee naye.
So haya, sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri sana sana.
Mm. Mm. Kwa hiyo unahisi mama kakusaidia, ustazi kakusaidia?
Mama kanisaidia kwa nafasi yake, ustazi kanisaidia, lakini mkubwa kabisa aliyonisaidia ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu yoyote yule, hata daktari, Mwenyezi Mungu ndo anaamua kwamba wewe utapona au la.
Mm. Au la.
Kwa
Okay.
Dawa umemaliza lakini.
dawa nishamaliza.
Kwa hiyo ilikuwa TB kweli.
Nimemaliza. Nimemaliza, nimefanya vipimo, hayaonekani, lakini nikipumua kwa nguvu kama
Yanaonekana sasa. Bado.
Maumivu nasikia eh?
nasikia maumivu upande huu wote.
Ndio.
Okay, pole sana. So tukikupa nafasi ya kumwambia huyo mwanamke, maanake tayari umeshaenda umemuona huko ulikoenda kwenye televisheni na bado akaja kukwambia kwamba unaniroga pasipo yeye hata kumhadithia wala kumwambia mtu yoyote, na haja kutafuta tena kwa kipindi hiki ambacho labda unafanya interview au unazungumzia hizi.
Na bado ashindwi kusafiri.
Alimtafuta kakaangu Lucas, akaomba kuonana naye.
Mm.
Walivyoonana akaanza kumwambia kwamba mimi sikumroga Idrisa kama ambavyo yeye anasema. Mimi nilikuwa nimeenda kumtengeneza ili mimi na yeye tupendane.
Mhm.
Kwa Lucas akapanic kwa sababu mimi nime sio kwamba niliumwa wiki moja wiki mbili, vitu vingi vilisimama.
Mm. Mm.
Akapaniki akataka kumpiga.
Mhm.
Kutaka kumpiga akamchukulia RB polisi, kwa tukaenda huko polisi, polisi wakasema hawaamini mambo ya kishirikina wala hawahusiani na kesi za nini za mapenzi pia.
Za kishirikina. Mm.
Polisi mambo ya mapenzi pia wafanyeje?
Mm.
Dawati hiyo.
Kwa hiyo baada ya kukaa kimya na alivyoona nimefanya vile TikTok, akaja akaniambia usifanye hivyo, ukifanya hivyo utamdhalilisha mimi na makampuni makubwa nafanya nayo kazi, amenipa ubalozi sijui na nini. Kwa hiyo ukija
Nani huyo jamani?
Dida.
ukinitajia hivyo utaniharibia nini jina langu, mbona nimekusaidia vitu vingi. Na akaanza kunielezea, nikamwambia okay basi mimi sitafanya tena, ila nilikuwa naongea tu watu wafanyeje,
Wajua.
Wajue.
wajifunze, sio kwa nia mbaya wala sio kwa kutafuta eti kiki watu
Mm.
Kukuzalilisha.
wanifahamu.
Ni kweli.
Juma amenitafuta post video, nikakwambia usiposti, sitaki watu watajua mimi natafuta nini kiki.
Wewe alinikataza asipost.
Na video sijaifanya leo, nimeifanya video tangu sijui mwezi wa pili huko, mwezi wa kwanza, yani sio leo, ni video ni muda mrefu.
Natafuta kiki. Okay. Haya, sasa hivi kwa hiyo unalala vizuri, hiyo ya kutokukosa raha, amani hauna tena.
Sasa hivi nalala vizuri. Yani nina amani yote kabisa.
Una amani yote.
Alhamdulillah, yes.
Labda unawaambiaje vijana wenzio ambao wewe wamepita huko kwako, kuna wanawake kumbe wanawapenda, wanahitaji wawe wao, na ndio maana umeenda umediriki kwenda kukufanyia wewe hicho kitu. Labda unawaambiaje vijana wenzio Idrisa?
Vijana wenzangu, tutafute wanawake saizi zetu.
Kwa hiyo ulizidiwa umri.
Ulipata bibi yako na wewe mmoja.
Mshangazi.
Mshangazi yako rich auntie.
Tutafute wanawake saizi zetu.
Mm.
Pia tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe, kwa sababu unaweza kupata mwingine amekuzidi umri, kakuzidi kipato, lakini akawa na
Mm.
Lakini mkaishi vizuri, nzuri.
roho nzuri.
Nzuri.
Unaweza kumpata mwingine mpo sawa, lakini akakufanyia ubaya.
Mm. Mm.
Kikubwa tu ni kumuomba Mwenyezi Mungu akukutanishe na mtu sahihi na bora.
Sahihi.
Yaani dua, muombe Mwenyezi Mungu upate mwanamke sahihi atakayekupenda kwa dhati, ambaye hataenda kukuroga, kukufanya wewe ufanyeje, uteseke wala umpende.
Mm.
Mapenzi yapo kwa design tofauti. Mimi naweza nikakutana na mtu leo barabarani na nikampenda.
Ni kweli.
Mm.
Hajaniroga wala simjui hanijui. Nikaa tu nimempenda zaidi anavyotembea au anavyoongea. Kwa mapenzi yapo ya sehemu nyingi.
Mm.
Kwa sisi vijana, cha kwanza tufanyeni kazi.
Tena mpige kazi kweli kweli.
Tukifanya kazi tutawachagua wanawake tunaowataka sisi.
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Tusipofanya kazi tutatembea na wanawake ambao wenyewe wanatutaka sisi.
Maajuza kama wote.
Wakitutaka sisi watatulimit, usiongee na huyu, usiongee na yule, kwa sababu anakujua kuna vitu anakusaidia. Ila ukiwa na hela yako mtu hawezi kukwambia eti usiongee na huyu.
Mm. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mtu hawezi kukwambia usifanye hichi.
Hakiwezekani.
Umeona, tutafute pesa ili tupate wanawake wa ndoto zetu. Tusiishi kuwa wanaume wa kwenye ndoto za watu. Yaani kuna mwanamke yeye yupo ndoto yake tu kumiliki vijana vijana. Umeona? Yeye anamtia na hela ashajitafuta. Mimi nishajitafuta, sitaki stress za mapenzi.
Ndio.
Nikiwa na hela yangu nitamtafuta huyu, tena sisi ambao ndo tunajitafuta tu kwenye spotlight. Unaonekana na watu wengi.
Ndio.
Kuna mtu nakuta yuko Mwanza ananipenda mimi sijui.
Mlogwe vizuri, ndio.
Hujui ya.
Ananitafuta ananipata, kumbe yeye tangu miaka miwili ananipenda. Mimi ndo naanza kumpenda pale ninapoonana naye.
Na maradhi pia.
Huwezi kujua alishafiwa na
Kuna magonjwa mengi.
Na mume wake.
mumewe siku nyingi.
Kwa hiyo vijana tutafute pesa ili tupate wanawake ambao ni wa ndoto zetu sisi. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi umempata wa ndoto yako au bado unatafuta, unajitafuta?
Subiri upo.
Anakosaje nao?
Ah, Juma.
Idrisa, subiri upone, mapafu yaonekane kwanza.
Na hiyo mapafu kuna
Ana binadamu.
Una haraka nini?
Penina anasema kwamba uache labda hizo dawa za TB ndio ambazo zinakupa nani, kwa sababu TB kwako haijaonekana, haipo. Ina maana una force kunywa dawa ambacho kitu haupo nacho.
Ni kweli. Au
Labda madaktari
Lakini Dida wanasema madaktari wanaosema kwamba wanavyoshauri kama
unatengeneza kitu kingine.
inawezekana haionekani.
ukiona mapafu yanasumbua haisomi vizuri, maanake TB inakuwa imejificha pia.
Yes.
Oh, pole sana.
Yes.
Kwa endelee kunywa dawa.
Amalize,
Nishamaliza.
Okay.
Kwa hiyo Idrisa, kitu ambacho kipo mimi nakushauri tu kama mdogo wangu, umepitia magumu, umepitia mazito sana na una Mungu pia.
kashamaliza mimi.
Ndio.
Nafikiri labda usingeenda kwa huyo mama, tungekuwa tunasema mengine, kwa sababu kuna wanawake kweli wapo wana njaa na wanaume vijana wadogo kama nyinyi hivyo, na akimpata sio kama kweli alikuwa anampenda, kwa nini aende kumuumiza?
Ndio hapo.
Mimi nafikiri alikuwa hana mapenzi, alikuwa anataka kuumiza.
Maanake kama kweli kwenda kufunga tu mapenzi ya kawaida.
Hana mapenzi. Kama ni mapenzi ya kawaida angekufanyia urudi umpende.
Mapenzi kuna mwanzo anakuwa matamu mwishoni na kuachana.
Urudi ingekuwa sawa.
Mpende basi.
Lakini sasa mbona kuumwa tena, yani kukaa kitandani kulala, maji ya kutoke mwilini, hasa
Kuumwa tena.
Mashangazi.
maisha gani? Hata kama ni shangazi, shangazi unamtaka kijana kama Idrisa, muache naye anataka vijana wenzie. Shangazi unamtaka kijana kama Idrisa na anataka kitoto chenzie anachofanana na nyinyi watoto
Kitoto
Akiwa na shangazi lazima awe na mwenzie mdogo mdogo.
shangazi. Na nyinyi watoto mkome.
Lazima uwe na mwenzako saizi yako pembeni.
Lazima uwe na saizi yako.
Na nyinyi watoto
Shangazi wanachosha. Wanachosha mashangazi.
Yaani sasa Dida, kwa mfano sisi wenyewe tunapenda sasa hivi. Tunapenda walau tumkute mwanamke ana chumba choo. Master.
Basi mtarogwa mpaka migongo
Amna chumba
Mambo ya kutoka
iwageuke.
choo.
na ndoo.
Mtarogwa mpaka migongo iwageuke kudadeki zenu.
Umeelewa? Yaani Dida, amna sisi tunataka sisi tukute umepanga.
Sasa
Umepanga una safe container ndani.
Na level yako, yani hapo ndo umeishiwa kabisa, chumba choo. Master.
Idrisa alikuwa anaenda kwa mwanamke wake anapigwa na kiyoyozi.
Apigwa kiyoyozi.
AC.
Juisi ya baridi, juisi nzito nzito. Haijui hata bei ya yai inauzwa shilingi ngapi.
Shangazi akamwambia ngoja nifiche pafu zako.
Analia na mapafu.
Haki ya Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu akujalie jamani. Vijana fanyeni kazi.
Bana, lakini Dida
Ila kuna wanawake wengine watu wazima tunaona wanakaa na vijana lakini wapo. Ria Mahali, mimi naona mfano kwa Ria Mahali. Ria Mahali kampita mume wake miaka 10.
Mpaka wanafanana sasa.
Na mpaka wanafanana sasa hivi kabisa.
Paka wanafanana, wanapendana.
Ukimpata mtu ambaye anakupenda, wapo wanaopenda, lakini sasa kuna mashangazi wengine ndio hutaki kijana atoke aende kwa kijana mwenzi.
Alafu kitu kingine dada zetu jamani, kumloga mtu kwa mfano kama Idrisa jinsi alivyoumwa ni vile tu imani ya Mwenyezi Mungu anayo, lakini alivyoteseka ndani angeweza kufanya chochote. Kama angeweza angekuja kuvamia kwako, unasikia tu mtu achinja, jeshi la polisi linatoa taarifa, si ndio Dida?
Ni kweli.
Ndio maana yake.
Lakini au unaweza kawa angekubali kununua uchawi 7500.
Sasa angekubali, si angeumia udada.
Idrisa nikuwa anapaa tu mchana huu kuja kwenye mashamsham anapaa.
Yani anapaa, aje tena nauli wala hapandi nani, hapandi Uber.
Hatari.
Ameshafika zake, jamani niko hapa njiani naingia.
7500 yani
Anyways, Mwenyezi Mungu akujalie Idris, pole sana.
Amin. Shukrani.
Ndo kama hivyo Marichi anti wapo wamejazana tele. Ukiwadanganya na wenyewe ndo wanakuendea Msumbiji.
Hasa saizi
Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo uko salama kabisa, unaendelea vizuri.
Sasa hivi alhamdulillah niko vizuri.
na uko single. Hebu tulia kwanza, urudishe afya mapafu yaonekane vizuri, kila kitu kikae sawa pake, ndio urudi kwenye mahusiano.
Kusema cha kweli mwenyewe sielewi kama nipo single au nipo kwenye mahusiano.
Au upo tena. Kwa hiyo uko kwenye mahusiano ambayo bado hujajua.
Hujajijua. Idrisa.
Lazima urogwe.
Huyu ameanza tena.
Jamani, kwa niaba ya Idris Kitaju Malokole.
Safari hii wanaenda Palestina.